Shemasi ajongee hapa. Frateri Isidori Tarimo.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Yule atakayepewa daraja takatifu ya upadre ajongee hapa. Shemasi Reineri Mgani.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata udhibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja la upadre.
Tumshukuru Mungu.
Wale watakaopewa daraja takatifu ya upadre wajongee hapa. Shemasi Marcus Magoho.
Nipo.
Shemasi Ayubu Mahai.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja la upadre. Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya ushemasi, ya kupasa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo.
Ndiyo maana nakuuliza, je, wataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama msaidizi wa mapadre na kwa maendeleo ya taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka kuishi siri ya imani katika dhamiri safi kama asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, wataka kujitoa mhanga kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, wataka kutunza katika roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako?
Nataka.
Je, wataka kulinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu yake utavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu na mbele ya Mungu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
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 Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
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 Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yenu na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Tusipige makofi wala kushangilia.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.